Sisi wananchi wa Chato tunakupenda, tunakukubali, tunakuamini, tunakutegemea na tunakuunga mkono. Naomba makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki kifupi umetuletea bilioni 52.018. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Hizo pesa zimekuja katika miradi mbalimbali. Umetuletea bilioni 32 katika hospitali hiyo ya kanda. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Rais, ulitupa bilioni 6 kwa ajili ya vifaa vya kisasa kutokana na mfuko wa Uviko, kwa maana ya CT scan, X-ray, MRI na vifaa vingine. Kwa hiyo magonjwa yote ya moyo, ya kifua, ya kisukari, tezi dume na mengine yatatibiwa hapa na kuokoa hasara na gharama wananchi wetu kwenda maeneo ya mbali. Asante sana na Mungu akubariki Mheshimiwa Rais.
Wakati Mheshimiwa Rais unakula kiapo cha kuongoza taifa letu tarehe 19 ya mwezi wa 5, hospitali yetu ya kanda ilikuwa haitoi huduma. Mwaka huu Mheshimiwa Rais umetuletea bilioni 40, umetuletea wafanyakazi, fedha zile pia zimetumika kuleta na kupata vifaa tiba. Leo Mheshimiwa Rais umeweza kutembelea, umeona tayari huduma zimeanza kutolewa. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa upendo ambao umetuonyesha. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya kupitia fedha za tozo, sisi mkoa wetu kulikuwa na tarafa ambazo watu walikuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kuto kukaa mbali. Tunakushukuru sana, ulituletea bilioni 3, tumejenga vituo 6 vya afya na tayari vimeanza kutoa huduma za awali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa uliofanya.
Lakini hapa niwahakikishie kwamba hospitali hii sasa majengo matano yako tayari, lakini hospitali haijesha. Niwahakikishie tutaijenga kama ilivyokusudiwa. Tutaijenga kama ilivyokusudiwa. Wataalamu wa kutosha tumeshaleta na tutaendelea kuleta. Ndani ya hospitali hii kuna vifaa vya kisasa kabisa kuchukua vipimo vyote ambavyo mwanzo ilibidi muende Bugando. Sasa vipimo vyote vitachukuliwa hapa. Lakini pia ndugu zangu, tunakwenda kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote. Niwaombe sana, wakati wananizungusha hapo, nimeona sehemu ya mapokezi na wenye bima, lakini sehemu ya mapokezi wasio na bima. Niwaombe sana, tutakapokuja na mfumo wa bima ya afya kwa wote, wote tukanunue bima. Ni kupitia bima hizo tunaweza tukaboresha zaidi na zaidi huduma hizi za afya. Kwa hiyo niwaombe sana, tukae kwa utulivu, kwa usalama, tutunze usalama, utulivu na amani ya nchi yetu, tuzalishe dhahabu nyingi sana, tulime sana, na kwa bahati mwaka huu tumeongeza pesa nyingi sana kwenye bajeti ya kilimo. Kuna miradi ya umwagiliaji maji itakuja kwenu, tuzalishe mpunga mwingi sana, tule, tusafirishe, ili maendeleo yetu yanyooke na tupate Tanzania yenye neema. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tuchape kazi. Kazi ifanyeje? Kazi iendelee, ndipo tutakapopata Tanzania ya neema. Sisi tunachapa kazi na nyinyi chapeni kazi.